Na wale wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanzo is to thank you once again kwa kuja tena hapa kwa mara nyingine. Wajua, we have created a structure katika hii kampeni yetu kwamba kila baada ya wiki tunawaongelesha ama tunazungumza juu ya mambo ya uzito katika hii kampeni. Mwanzo nataka kuwashukuru nyote kwa kuja tena kwa mara nyingine. Jumatatu hii mlituona hatukuwa hapa, hatukufanya hii muhadhara wa press. Sababu ni moja, tulikuwa tuko Nairobi tukiweza kwa mwaliko wa IEBC ili kujadili vipi tutaendelea na uchaguzi katika hizi siku tatu nne zilizobaki. Na mimi nataka kushukuru sana IEBC kwa kutupatia tarehe ambayo ni ya karibu zaidi. Maanake sisi tunajua kwa mapenzi ya Mungu na kwa mapenzi ya raia wa Mombasa, sisi tutaibuka washindi katika hichi kinyang'anyiro cha ugavana. Wenzetu wale wapinzani wetu wamejaribu sana kuleta hamasa. Hata mumemwona yule jamaa ambaye amefundishwa vizuri na mamake na babake akiongea na ukali sana wakati wa huu kama kujaribu kuleta sintofahamu kwamba wao wanaonewa na IEBC. Hii inatokana kwamba hawakupata yale matokeo walikuwa wanataraji katika uwania wa urais. Na la pili ni kwamba anataka kuleta zile changamoto kutugawanya tena kichama. Manake Mombasa kwa mara ya kwanza tumepata fursa ya kuweza kukagua uongozi bila ya kuangalia vitu vingine. Wajua, kwa mara nyingi hao watu walikuwa wanabebwa na vyama, wanabebwa na wimbi sijui ya baba, wimbi sijui la nini. Wakati huu project amewekwa hapo katika mizani na sisi mahasla tumewekwa hapo katika mizani, ili watu wapime na wakubali kwa wenyewe ni nani anafaa kuongoza Mombasa County. Kwa hivyo sisi ni kuja kwa watu wa Mombasa. Mimi mwanzo naweza nikaongea kwa niaba ya Kenya Kwanza, naweza nikaongea kwa niaba ya UDA, nikiwa mmoja mimi wa wale walioibuni chama cha UDA. Mimi siamini kamwe kwamba Supreme Court itatoa uamuzi unaoenda kando na ule uamuzi ama declaration ya presidential candidate, I mean ya IEBC na mwenyekiti. Umeangazia wenyewe yale mambo ambayo yamesemwa, na nyinyi mtapima wenyewe kwa akili zenu ni nani kweli alishinda uchaguzi wa urais. Lakini mimi nataka kuhakikishia watu kitu kimoja. The country must move on. Hatuwezi kuwa na hasira mingi kama ambaye siasa ni uhasama wa kibinafsi. Sisi tulikuwa na mjadala wetu, tukaambia Wakenya sisi tutaleta bottom up. Uhuru Kenyatta akasema yeye hataki Ruto, sijui yeye ako na mwelekeo ya nani anafaa kuongoza taifa la Kenya. Wakenya wakamwambia sisi tunataka kwenda namna hii, whether ni kura 100, whether ni kura 200,000, whether ni kura milioni 2. Katiba yasema 50% na kura moja, na 25% katika kaunti 24. Tumetimiza matarajio ya kikatiba. Kwa hivyo sisi tunataka kuhakikishia kila mtu waliosimama na sisi ambao hawajasimama na sisi katika upande wa urais kwamba kila mtu atapata huduma sawa sawa. Zile kaunti zile mzompigia William Ruto zitapata huduma sawa sawa na zile kaunti ambazo hazikumpigia. Uhasama wa urais ama wa kisiasa hauendi chini mpaka kuathiri maendeleo ya watu. Kwa hivyo sisi tuko na hakika hata ndugu zetu kutoka maeneo ambayo ni stronghold za Raila Odinga watakubali kwamba maendeleo makubwa, infrastructure, mabarabara na mingine yalienda na kasi zaidi William Ruto na Uhuru Kenyatta walipokuwa katika uongozi kuliko wakati mwingine wowote. Kwa hivyo hatuna azma sisi ya kubagua mtu yoyote. Na hiyo pia ndio ujumbe tunawaletea watu wa Mombasa. Nyinyi mumeona wale ambao wametawala ama wametuongoza hapa katika miaka 10. Wamejinufaisha wenyewe, wamepotosha uchumi wetu, wametunyang'anya ardhi zetu, wamekaa wakiona mauaji ya kiholela, wametunyang'anya bandari yetu, hawajaleta huduma za afya, hali za kiuchumi na ukosefu wa ajira wa vijana umezidi. Tumeona ukosefu wa madawa hospitali na huduma zetu za hospitali kuzorota. Wameshindwa kuleta huduma za maji, wameshindwa kuleta kila jambo la kimaendeleo ambalo lilikuwa ni dharura ama ni jukumu lao kikatiba na kiserikali. Tumeona unyang'anyi, na sisi tuko na hakika sasa kwamba watu wa Mombasa watasimama kubadilisha serikali ya county kwa kumuondoa yule governor anayeondoka na project yake. Project yake nyote mmejua, ameonyesha kwa matendo. Akicheza left acheza left, akienda Katirina aenda Katirina, wakipiga shisha wako pamoja, wakipiga Snapchat wako pamoja, wakipiga TikTok wako pamoja, wakiteza shere na madua ya urongo wako pamoja, wakienda kufunga Old Town wako pamoja, wakienda kuleta uhasama wa corona wako pamoja, wakiteza ngoma wako pamoja, wakienda rally ya ODM wako pamoja. Ati sasa atuambia yeye na yule haukuweza kumshauri mwenzako alipokuwa katika uongozi, na kila wakati mko pamoja. Mkila tambi usiku mwala pamoja, mkituwekea katika ma TikTok, mkila sijui ice cream jioni mwala pamoja. Alafu mkienda boxing ya tizi mko pamoja, kila kitu. Kwa hivyo hakuna ushahidi wowote kwamba huyu ndugu yetu aweza kujisimamia mwenyewe na wala ako na ule uwezekano wa kuweza kuvunja ule uhusiano na yale maslahi ya wao watu wetu katika Mombasa. La pili, msiwe na hofu yoyote ati sijui MCA sijui Abu Joho atamuimpeach. Mimi simpichiki. La pili, Senate iko katika mamlaka ya UDA na Kenya Kwanza. Hapo atapiga kelele, kuna watu wanarekebisha. Lakini mimi nataka kuambia wa MCA wote wakiwemo hao wetu wa UDA, nikiwa governor, lile jumba la MCA litakuwa na huru. You will deliver for your people. Tutaleta mjadala ndani ya bunge, huduma yako na kazi yako itaonekana moja kwa moja. Tutakupa nafasi na nguvu ya kikatiba na ya kisheria ya MCA. Mimi sitokuita hata siku moja kukwambia kani defend kwamba degree yangu ni ya urongo, ama kwamba mimi sijui niko na kitu gani, ama sijui mimi nimeiba ardhi pale, nenda ukapinge, kamtoe yule CC simpendi, sijui munge mkono yule CC nampenda. Nitawawacha muhakikishe tume institutionalize Mombasa, tuweke systems ambazo zitaserve kila mtu. Na sisi tusha clip hii familia ya Katerina huko juu. William Ruto tumemwambia kinaga ubaga kwamba sisi hatutaki, tunataka kurekebisha Mombasa. Najua watu wengine wanasema oh, sijui mtu fulani anatafuta watu fulani, sijui atakwenda wataweza kushirikiana na William Ruto. Sisi tumesema tunataka mageuzi Mombasa. Ndio sababu tukapata zile kura tulipata. Tukipata serikali ya county, MCA hana tena sababu ya kwenda kutukua amri Autoport. Sasa hii ni hivi vipeni vipeni na hizi contracts za SGR ndio inawapa hii uwezo na confidence ya kuweza kumanipulate processes katika hii nchi. Lakini serikali ikiwa ya juu ya Ruto, serikali ya chini ikiwa ya Hassan Sarai na Selina Maitha, wewe MCA una wasiwasi wowote? Shwari. Hawezi kukutisha, hawezi kukuamrisha, hawezi kukuimpeach, niko hawezi kukuondoa. Itakuwa maisha ni vile tunavyosema shwari kwa kila mtu. Hata wewe MCA jikomboe kutoka huyu mtu, jikomboe kutoka hawa watu. Ushapigiwa kura ya halali ya haramu, jikomboe kutoka hawa watu. Weka hatua ya kuhakikisha tumeweka county assembly ambayo itahudumikia watu wa Mombasa, sio mtu mmoja. Na wasikia katika magroup zao utaimpeach, kwani hii kuimpeach ni hawa? Ukiwaambia wale watu wapinzani wetu wako na akili ya hivi na hivi, hamuamini. Wafikiria tu unaweza ukaleta motion, lakini hata hiyo haitutishi. Wakati tumechukua serikali ya Mombasa na William Ruto yuko serikali ya Nairobi, sisi tukiamua tutakaa chini na MCA, tutapanga miradi. Utaamua wewe wataka kwenda na sisi kuwahudumikia watu wako ama kwenda na hawa madhalimu walioangamiza hii county kwa miaka 10 Na wako na azma kukuangamiza wewe na siasa yako na watu wetu katika miaka mingine 10. La mwisho, mimi nimesikia hisia za wengi kwamba kura, hata jana mtu akaniuliza, sisi tutakupa kura lakini utailinda kura yetu, yani sio yangu, kura yetu utailinda. Abu na ndugu yake wanatuchukulia poti, wantuibia rasilimali zetu, hawakutupa huduma zetu, wanatufanyia khiana katika hii kaunti. Na wapa hakikisho langu, kura hawatoweza kuiba. Tumezungumza na IEBC juzi tulipokuwa na Chebukati. Wewe polling officer, polling clerk, ati nasikia wafanyakazi Prima Beans ama wafanyakazi Autoport ama wafanyakazi mahali pale unapofanya, jaribu kama unzaliwa kweli alasiri, umpe mtu ballot 2 ama 3 tukushike. Jaribu, utajua kwamba raia wa Kenya wako na jukumu la kikatiba na la kisheria kuilinda sheria na katiba ya Kenya, sio askari peke yake. Jaribu, nakwambia ndugu yangu, dadangu, jaribu. Ati untumwa pale kwa vile mpaki 1000 kiwili, ati unkuja kusubvert popular will ya Wakenya. Macho yetu yako wazi, kutakuwa na idadi za watu watakaolinda kura, na sisi tumeambia idara ya polisi. Sisi hata hatujawauliza ati nasikia mwapawa sijui pesa za mbuzi na wabumbuyoho, sijui mwapawa pesa za ng'ombe, sijui kila mtu aenda allowance yake kila wiki. Mwanzo huyu Anyali hapa, wale wa kule Likoni na wengine, sijui kule Jomvu, nasikia sijui mwapawa allowance. Nasikia manake maisha yenu mabaya sana mpaka mwahongwa sana. Nawaambia hakuna mtu sisi tutamtukulia hatua yoyote kwa makosa hapa na pale mpaka hapa leo. Lakini jaribu tena wewe polisi pia ujaribu kuleta dhulma, ati Mohamed Ali afukuzwe mpaka geti ya polisi yako, ujifanye wewe huna nguvu za kufanya lolote. Mohamed akae polisi kuanzia saa 5 mpaka saa 10, ati sijui kuna ndugu yake Tete, sijui Dodi nani, ati wankaa pale wameweka ngome nje. Sisi tunataka uchaguzi wa amani, lakini wakati huu tukijua serikali pia ienda katika mikono ya William Ruto, hatutokubali dhulma kwa mtu yoyote, si kwetu, si kwa mwingine. Sisi tunataka haki. Sasa wewe uliokuwa unaamini sijui Raila atakuwa rais, twakuomba kwa unyenyekevu, Raila mzee wetu hawi rais, tutamheshimu, tutakaa naye kiheshima, lakini twakwambia linda Wakenya wote, linda katiba, linda kura, linda sheria. Lakini ukajaribu ati wewe ni mjuaji sana, kwamba wewe ni nani sana, na sisi tumemwambia IG Mutyambai, citizens wa Kenya wakiona polisi yoyote anazembea kazini kwake, tuta enforce sisi wenyewe sheria. Hamujaona Wakenya wakishika polisi? Tukikuona umeona mahongo, umeona wizi wa kura na hukutukua hatua yoyote, tutakushika wewe. Manake polisi ana commit, watu wana commit sheria kwa namna mbili, kwa commission, kwa kufanya jambo, na omission, kwa kutofanya kazi yake. Kwa hivyo pia utakuwa umevunja sheria. Na hatutoi sisi vitisho, twasema tu pia sisi tutajipanga. Sijui ati Abu, sijui ankana watu, sijui ataleta wakora, sijui hakuweza kufanya alipokuwa handshake. Atakuwa sasa wakati serikali iko katika transition. Ye mwenyewe nafikiria wasiwasi wako kuliko wewe unaambaye hujajua chakula cha mtana kitakuwa saa ngapi. Makosa mingi aliyofanya, revenue yetu aliyoichukua katika kaunti ya Mombasa, dhulma zilizoleta, kutukulia paka poti yetu na huduma zake, ule ujeuri tu wa ndugu zake ndani ya Mombasa kwa ajili wote watu wampa bunduki, sijui jeuri za maskari wa kaunti kwa ajili wa wadhulumu wa raia wa Kenya, dhulma dhidi ya wafanyabiashara ambao hawana sababu, watu waambiwa sijui walete nyumba, kila mtu aliyotukuliwa nyumba yake kwa ajili ya kupatiwa approval. Nitaunda commission katika wiki ya kwanza, muje mtuambie nyumba yako iko wapi, tutakuregeshea. Mtu ambaye anatukuliwa rasilimali yake na Abu Joho na washirika wake na Hassan Joho, atuambie Ni wapi tutakuregeshea. Watu ambao wamekataliwa huduma katika kaunti, tuambie ni huduma gani, tutakuregeshea. Mimi nawaambia wafanyibiashara wa Mombasa, wafanyibiashara wa Kenya nzima, sitaki flat, sitaki share katika kampuni yako, sitaki kukudhulumu. Wewe njoo fanya biashara Mombasa. Jamaa anatuatia deni ya karibu bilioni 6, nitailipa vipi? Atatuatia watu ambao wafanyikazi hawajalipwa miezi 3, na mimi nataka kutafuta pesa, nataka kutafuta ufadhili. Kwa hivyo kila mtu anayetaka kufanya biashara Mombasa itafungua milango ya biashara wazi. Kila anayetaka kufanya biashara wazi, waweze kufanya biashara wazi. Kila mtu anayetaka kufanya biashara aje kuweka pesa hapa. I need to generate revenue kwa watu kuweza kupata huduma na sisi kuweza kulipa madeni na kulipa Wakenya, kulipa wafanyikazi. Kwa hayo mengi, mimi naomba uchaguzi wa amani. Nitawaita tena Ijumaa kutoa ile sasa closing statement yetu kwa mara ya mwisho. Tutawapatia zile fikra zetu na mipango iliyo yetu. Nawashukuru sana watu wa Mombasa, mmetupa imani kubwa sana katika hii wiki moja mbili. Nimepata wafuasi wengi sana kutoka vile vyama pinzani, yale mirengo pinzani ambao wamekuja kushirikiana na sisi. Manake Mwenyezi Mungu katika kuahirisha huu uchaguzi imechomoza ni nani maadui wa hii county na ule mtazamo na msimamo watu wanataka kuchukua ili kuhakikisha maadui wa huu county wamewekwa kikomo cha full stop. Kwa hayo mengi, wacha kwa dakika moja pia nimuite ndugu yangu Selina Maitha ili naye aseme moja ama mawili.
Asante sana, Governor. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa sababu ya ile tarehe ambayo tulipatiwa. Tumekuwa kwa hamaki kwa muda mrefu, maisha hayaendelei, hayasongi mbele wala hayarudi nyuma. Tuko hapo hapo. Lakini tunasema asante chairman, commissioners kwa hiyo date ambayo alitupatia. We were more than ready. Kitu ambacho tuliongea pale mbele ya Chebukati na tukiwa na all the CROs wa zile areas ambazo uchaguzi haujafanyika. Naomba tutekeleze. Ya kwanza ikiwa POs wote waliohusika katika uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8 wakuwe transferred wote, waende sehemu zingine. Na hiyo tutaketi na CRO. Hakuna kusikizwa nani wala nani. Serikali sasa iko mahali ambapo inatakana iweko. Lazima tutekelezewe kile ambacho inatakana kitekelezwe. Manake hao ni wananchi wamesema. All the clerks ambao waliandikwa kutoka kwa kampuni fulani tutakuwa nao kwa polling center stations. Ikiwa we ni clerk na uliandikwa utekeleze yale ambayo unatakana atekelezwe, na of which tuliambiwa hao clerks wametoka kwa kampuni ya mtu, tutakuwa na very strong agents, na we clerk jaribu kufanya vile ulifanya. Na tunaambia hata CRO, wale POs ambao watakuja, ikifika saa 11 stesheni imefungwa, hakuna agent atakayeruhusiwa kutoka nje kama vile walifanya. Tunaambia idara ya polisi, idara ya usalama ikiongozwa na mkubwa wangu Elung'ata, yale ambayo tuliona tarehe 9 ikiwa atarudi hayo hayo tena, wananchi na sisi tutajigeuza tuwe mapolisi. Kama wakina Bujo wataruhusiwa wazunguke na magari na silaha kwenye mapikipiki waziwazi, na halafu polisi wako pale pale, wakifika vituoni polisi wanaongea nao na kuondoka. Hata sisi wakati huu kura ni moja tu ya gavana peke yake, tuko na nguvu ya kuchunga na kuchunga maisha ya watu. Yale waliofanyika kuwekwa candidates wetu kuwekwa ndani, wakati huu wakiwaweka na sisi tunaweka. Hatutakubali kudhulumiwa kama wakati ule uliopita. Ujeuri wa wale OCPDs na OCS this time wakifanya, tutaingia sote hapo ndani. Tumekataa ile dhulma ambayo ilifanyika wakati ule, na sasa wakijaribu, basi tutakuwa pamoja tu. Si ati ni vitisho, lakini watu wa Mombasa tumechoka, tunataka mageuzi. Na haya mageuzi yakiingia katika hii Mombasa, National Government Officers pia nyinyi mtageuka by force. Lazima mtatumikia wananchi kulingana na yale matakwa ambayo mliambiwa mkuje mfanye katika hii kaunti ya Mombasa. Hii kaunti ya Mombasa tunataka mabadiliko ambayo yataleta international investors from all over. Hii county irudi kama pale ilikuwa manispaa zamani. County imeoza. Hatutakubali saa hizi county ianze kutoka mabuu kila mahali. Watamaliza mpaka bahari, nafikiri watanyonya maji yote wakipatiwa tena miaka 5 ama 10. Tumesema saa hizi tunapigana na mageuzi. Hatupigani hati mimi na Mheshimiwa Hassan tukue viongozi ama tunataka pesa tupore katika hii county. La hasha. Tunataka turudishe ile heshima ya hii county. Turudishe maisha ya watu waliodhulumika. Wafanyikazi wa county wengine wanakufa kwa sababu ya stress. Hawajui watalipa nini rent, hawajui watalisha watoto wao nini, hawajui watoto wao watasoma na nini. Halafu watu wako tu wanasema bado wanataka uongozi. Tumesema enough is enough. Na ikifika tarehe 29, hata hawa wafanyikazi wenu wa kaunti wametosheka ile mateso mmewapatia kwa miaka 10. Hawana nyumba, hawana mahali kwa kulala pazuri, nyinyi mnalala mahali pazuri. Tumesema wakati huu Mungu ako na binadamu, na nyinyi binadamu ambao mmejifanya Mungu wadogo, mtarudi kuwa binadamu kama sisi wa kawaida wakati utakapofika. La mwisho, wananchi wa Mombasa, tunawaomba tushirikiane na nyinyi tarehe 29 ili kuleta hadhi ya Mombasa mikononi mwetu tena. Mombasa ni yetu sote. Tunahitaji hii Mombasa tuirudishe kwa hali inayofaa. Ikiwa ni Mombasa ni kaunti ya kwanza katika Kenya hii, tunataka tushirikiane na wewe tuifanye kaunti ya kwanza kwa kuboresha maendeleo katika hii kaunti. Tunahitaji kura yako. Ikifika hiyo tarehe hiyo, wacha wale ambao wanatoa pesa sasa, chukueni pesa mle, ni pesa yenu. Wakinunua unga chukueni mle, bora hauna sumu. Mtu akianza kuumwa na tumbo, shuku ule ambaye amekupatia unga. Wacha wachafue tu na hiyo pesa. Lakini tarehe 29 enda ukaeke kura yako mahali utaweka. Hizo simu ambazo zitatembea katika hiyo polling station, tukizishika, mimi nimekuwa polisi na bado ni polisi, tutapambana na nyinyi. Na nitaweka wale wangu ambao nilikuwa na wao. Tutaangalia hizo simu ambazo nyinyi agents mnatumiwa, ati mobilizers mnapeana, ati voter simu aenda akapige kwa polling station, uje mpatie 1000 ili umpore miaka yake 5 ama 10. Tumesema tumechoka na tunataka mabadiliko Mombasa. Tunaomba kura zenu kwa ujumla ili tulete mabadiliko katika hii Mombasa. Asanteni.
Na ni ukiukaji wa sheria kupiga ballot paper picha na kuicirculate. Sisi tumewapatia agents wetu na tutawapatia agents wetu amri, mtu yoyote anayepiga picha ballot anaswe, ashikwe. Ukipiga ballot paper picha ushikwe. Manake kuna ile ya kutumika kwa maneno, kwa sababu nzuri. Hapa Mombasa yatumika uende uoneshe ili upatiwe pesa. Tumeiona hiyo strategy na tutakwenda nayo. Tumeona ile strategy ya presiding officer, mtu ambaye amedhalilishwa ndani ya Autoport afikiria anakuja kusubvert democracy wakati wenzake watatafuta ukombozi. Tumeona ile sheria inapovunjwa na polisi kwa kushika yule ambaye anajaribu kutetea na anamchukua yule ambaye amedhulumika. Na mimi nataka kusema sisi tunataka kuwa na uchaguzi wa huru, uchaguzi wa sawa. Nimeshukuru sana watu wa Mombasa kwamba wameamua governor wao na deputy ni Hassan Omar Sarai na ndugu yetu Selina Maitha. Hata sasa umebaki siku chache mbili tatu. Sikuwa na sababu mimi ya kuweka billboard, lakini mmeona billboard zangu mbili tatu. Ni thibitisho langu kwa wanabiashara kwamba sisi hatutowatisha, kwamba you can do your business. Sisi hatutoleta chini billboard zako. Wametisha kila mtu. Sisi tumeweka hizo billboard kuwa ni thibitisho ndani ya Mombasa that there is and there will be a change of guard. Kumebadilika na kutaendelea kubadilika. Kwa hivyo tumeweka sio kwa siku mbili tatu na election tunaweka chini, sio kwa ajili ya sababu yote, ni kuambia watu wetu tuwe na ujasiri kwamba sisi pia tunaweza, na hawa walituzuia, lakini hali ya kisiasa na ya kijamii inaanza kuimarika, na sisi tuko tayari kulinda hizi hali zetu na kuwapatia maendeleo. Tuko na ndugu zetu wageni, tuko na ma MCA hapa kina Flames na wenzake.
Tuko hapa na ndugu zetu waliosimamia viti vya ubunge. Tuko na ndugu yetu Miraji ambaye guu lake moja tayari liko kwa Senate, anaongojea kuapishwa. Tuko na dada yangu kutoka Isiolo, Jaldesa Rehema. Tuko na ndugu yetu Women Rep ambaye atakuja katika hizo miaka ijayo, Fatma Barayan na wengine wengi. Tumewashukuru sana na nataka na tutaendelea kujadiliana katika huu mjadala mpaka pale tutafika tarehe 29. Na mwisho, kwa wanahabari, muzidi kuhamasisha Wakenya kwamba tarehe ya kura ni tarehe 29, wajitokeze. Tunataka watu watoke kwa fujo, watoke kwa hiari yao, watoke kwa hasira ya kuleta mageuzi, kwa ukakamavu, kwa ujasiri. Tutashukuru sana turnout ikiwa ya juu zaidi ndani ya Mombasa, ili tuweze kutupatia sisi na ile serikali yetu legitimacy, ili tuoneshe kwamba mumekuja na mapenzi yenu na kwa hiari yenu. Kwa hayo mengi nataka kuwashukuru zaidi. Kuna maswali yoyote kutoka media yoyote? Yes, ndugu yangu.
Tuelezee kidogo kwamba kuna baadhi ya umepata uungwaji mkono kutokana na vyama pinzani vilivyokuwa Azimio vimekuja huku, pengine kuweka wazi kidogo.
Tumepata watu wengi, hata nikianza kuwataja wengine wataweza kusema bwana yule Sarai unamuona yule jamaa nipendi mimi hakunitaja. Lakini kuanzia tarehe 10, 12 watu kutoka Jubilee hata wengine wako pale wamekuja kutuunga mkono. Wabunge na ma MCA ndani ya ODM wamekuja kutuunga mkono. Watu katika ODM na katika kaunti ya Mombasa wamekuja kutuunga mkono. Watu walikuwa sijui kampu ya Shahbal, watu sijui walikuwa kampu ya nani, watu sijui walikuwa kampu ya nani, wamekuja kwa hiari yao kutuunga mkono. Hii ni vuguvugu. Wewe ukae useme babako ankufundisha vizuri. Unajua, I find that the most offensive statement ever. Baba zetu, my brother, tuangalie pale tumesimama kimaisha na wenzetu. From poverty shows you our parents did very well. Degree zetu si fake, maisha yetu si fake. Tumechaguliwa out of hard work, tumesoma shule out of hard work. Na kwa kila saa unatusuta sisi sijui umelelewa na babako na mamako sijui vipi. Wewe acha bwana. Kuwa na heshima kidogo. Hii ndio ile lugha ile inaitwa ya dynasty, ile ya ujinga. Ukisikia dynasty hawa na kina Uhuru wanatuona sisi wengine wote wakituambia ukweli wanasema hao maasidi wametoka wapi, sijui amelelewa vibaya, huyu babake ako hivi, wajua mamake alikuwa hivi. Hii ndio kasumba zao hizi. Usione hayo maneno ya kuwatoka, ni maneno ya ukweli. Usione ni maneno ya kuwatoka. Mamako ametoka Junda, ametoka Kibokoni, ametoka Likoni, Mtongwe ama wapi. And then you become one of the most principled leaders in this country. Unacheza na huyo mzazi aliyomlea leo mtoto. Cheza na mamake Ruto. Cheza na mama zetu hapa na baba zetu. People from nothing. Grass to grace. Leading the country today. Putting up a fight for our lives and for the destiny of our people. Wewe kila mara unatusuta sijui ulelewa mama wako na babako vizuri. Watu acha wewe bana. Acha tusianze hiyo story. Maana yake ile tutaweza kukuambia utaona vibaya sana. Hiyo matusi waache bana. Watu wa kila mtu hii Mombasa amelelewa vizuri. That's why we are here. That's why the people of Mombasa, the people of this country have given us an opportunity to lead. That's why the people of this country wanasema watu wa Mombasa, they will not vote for you because hawajui why baada ya kulelewa vizuri unafanya mambo mabaya, unakula dhambi usiku na wenzako. Kwa hayo mengi. Yeah, but is also a bad health tip. Si ndio? It's a bad health habit. Unakula matambi na nini, masiku kuna mwanamume mwenzako leo.